Hali gani mpenzi msikilizaji, tunaendelea na sehemu ya 12 ikiwa ni mwendelezo wetu wa riwaya yetu ya Jasusi Komando. Tuendelee pale tulipoishia. Na Obi pamoja na Isma walikuwa wakigawa vijana kwenye makundi matatu ili wakafanya kile ambacho kiliwapeleka kule kwenye kundi la Deal. Tuendelee ili tujue kipi kiliendelea. Ni sauti yangu Leila Timboya ikikuletea riwaya hii. Haraka haraka vijana walijipanga katika makundi matatu. Chagua kundi lako. Isma alimgeukia Obi. Obi alichagua kundi lake lililokuwa na vijana 7 na yakawa 8. Isma alichagua kundi lake na lingine akamkabidhi msaidizi wake. Kila kundi lilipotimia watu 8 walijigawa sehemu za kuelekea. Inabidi tutokee nyuma yao kuwachinja wote bila kelele, Obi alishauri, kisha aliendelea. Tukimaliza kazi naomba turejee wote hapa ili tujue madhara tuliyopata na kuweka mipango ya kuingia ndani ya ngome. Tukutane baada ya dakika 10. Isma aliongezea. Kisha makundi yote yalitawanyika vile walivyokubaliana. Obi aliongoza kundi lake kuelekea upande ambao kulikuwa na kundi la vijana wa kabila la Del, vijana ambao walisadikika kuwa na bunduki. Kundi lile lilikuwa kwenye kilima kidogo. Kwa haraka haraka Obi aligundua walikaa pale kwa sababu ya kuona yoyote ambaye angeliingia ndani ya ngome yao. Aliwasimamisha vijana waliokuwa nao. Tunatakiwa tusitoe vishindo na inatulazimu kupita nyuma ya kilima hiki ili wao wawe mbele yetu. Walitikia. Baada ya hayo maelekezo mafupi wakaendelea. Nitazameni namna ninavyotembea. Hakikisha unafuata hatua zangu bila kutoa kishindo, aliwaambia huku akianza kutembea kwa kuwaonyesha mfano. Alitembea kwa kutanguliza mikono chini, kisha alitumia ncha za vidole kugusa chini. Miguuni pia alitanguliza ncha za viatu. Lilikuwa ni somo jepesi kwa vijana wote. Kisha walizunguka kilima na kuanza kutembea kama mijusi walioshiba. Ilikuwa ni aina ya kikomando ya kutembea bila kutoa kishindo, hasa kama adui yupo kwenye kilima au kajificha juu ya miamba. Lengo ni kuto kutoa sauti wala kishindo kitakachoweza kuwafikia maadui. Obi alikuwa ametangulia na aliibana simu yake na meno yake. Nyuma yake walifuata vijana 7 ambao walitembea mstari mnyoofu kuanzia kushoto kwenda kulia. Walipanda kilima kile kidogo hadi walipoona mwanga wa kurunzi ukimulika. Obi alilala chini. Nyuma yake vijana nao walilala. Alijigeuza kwa namna ya ajabu iliyowaacha vijana wakishangaa. Alihitaji kusema nao jambo na aliwageukia wao. Wao wamekaa pamoja kwa haraka, naona wapo kama 10 hivi. Obi alizungumza na kuwatizama wenzake. Alipoona wanamsikiliza kwa umakini, aliendelea. Inabidi tutengeneze nusu mwezi, tusambae, tuwavamie kwa umbo la nusu duara. Wao wasipate nafasi ya kukimbia. Hii itatusaidia kupambana na kundi lingine kama litakuwepo na kuhitaji kusaidia wenzao. Kwetu itakuwa rahisi kugawanyika na kukabiliana nao. Aliwafanulia kwa kirefu zaidi. Kumbukeni, unatumia silaha yako kwa mkono mmoja. Mkono mwingine unamshika adui sehemu ambayo hauwezi kufurukuta. Wepesi wa mikono yako utatusaidia kuokoa muda. Alipokwisha kuwakumbusha cha kufanya, aligeuka tena na kuanza kutambaa kwa kasi kuwafuata watu waliokuwa wamejikusanya na bunduki zao. Wakitazama ndani ya kambi ya kabila la Dil, nyuma yake vijana walisambaa kama alivyoelekeza kwa kutengeneza umbo la nusu duara, huku wakiachana hatua 4 kwa kila mmoja. Obi ndiye aliyetangulia kulifikia kundi lile. Aliwakuta akipiga soga bila wasiwasi, huku wengi silaha zao zikiwa kando ya mikono yao. Ilikuwa ni ushindi kwake. Alisimama ghafla na kuanza kushambulia kwa kutumia simu yake kali. Kila alipopiga hatua alihakikisha simu yake imekutana na mwili wa mtu. Kisha alimaliza kwa teke ama ngumi safi iliyotoka kwenye eneo itakalomnyima adui pumzi. Wapiganaji wa kabila la Dili walishangaa wakivamiwa na kuanza kushambuliwa na mtu wasiyemfahamu. Walipotaka kujitetea walijikuta wakizingirwa kwa namna ya ajabu kabisa. Walishindwa washambulie kwa njia gani ili kujinusuru. Kila walipojaribu kupambana walijikuta wakiishia mikononi mwa wapiganaji wa kabila la Isak wakiongozwa na Obimbo Mtei. Vita ilichukua dakika chache tu. Hii ilisababishwa na aina ya uvamizi iliyofanyika. Uvamizi wa kushtukiza. Kuna yeyote aliyeumia? Obi aliwauliza. Hapana. Kila mmoja alijibu kwa upande wake. Vizuri. Sasa tunashuka hiki kilima na kurudi tulikotokea. Zibaki dakika 3 tu.
aliwaambia huku akichukua moja ya bunduki iliyokuwa imetupwa chini. Vijana wengine nao walichukua bunduki zilizosalia na kuanza kushuka kilima kwa kasi ili kuwahi sehemu waliokubaliana kukutana baada ya dakika 10. Dakika 4 pekee zilitosha kuwafikisha sehemu ambayo walikubaliana, huku wakiwa wamechelewa kwa dakika 1 pekee. Walikutana na kundi la Isma likiwa limerejea, huku kukiwa na majeruhi wawili. Hakuna msaada uliokuwa umepatikana ili kufunga majeraha yao. Damu zilizidi kuwatoka huku Isma akiwaangalia na asijue cha kufanya. Obi aliwafuata wale majeruhi na kutizama majeraha yao. Mmoja alikuwa amechanwa na kisu kwenye mkono wake wa kulia na mwingine alichanwa tumboni, lakini hakupata madhara makubwa. Haraka alichukua kisu kidogo kutoka kwa mmoja wa vijana waliokuwa wamesimama wakishangaa na kurarua shati yake kwa kasi kubwa. Vilipatikana vipande kadhaa na alichukua vipande viwili na kuanza kumfunga jeraha la yule aliyejeruhiwa tumboni. Alifunga juu kidogo ya jeraha lile na chini ya jeraha, kisha akachukua bunduki moja na kuifungua haraka haraka na kuchukua chuma fulani kwa umakini ili kisianguke. Chuma kile kilikuwa na mabaki kidogo ya mafuta ya kusafishia bunduki. Mabaki yale aliyamwaga kwenye jeraha na kulifunga na kipande cha shati lake. Alipomaliza alihamia kwa mjeruhiwa mkononi, naye alimfunga juu kidogo ya jeraha lake na chini ya jeraha, lakini yeye hakukifunga kidonda kile kikubwa cha kutisha. Badala yake alifungua bunduki na kutoa tena mabaki kidogo ya mafuta na kumwaga kwenye jeraha. Jeraha lile alikufaa kufungwa. Alipomaliza kuzifunga bunduki na kusimama, alikutana na macho ya wapiganaji wote akimtizama. Isma aliacha kuvuta sigara na alibaki kumtizama Obi. "We ni nani?" Isma aliuliza. "Tuzungumze baadaye, kwa sasa tufikirie namna ya kuingia ndani," Obi alijibu. Isma alitupa chini sigara yake na kujishika kiuno. Alizungusha macho yake kwa wapiganaji wake wote, aligundua wapiganaji walikuwa wanamshangaa yeye. Kwa nini? Kwa sababu Isma hakuwa anaamuliwa cha kufanya na mtu mwingine, tena mgeni na wasiyemfahamu vizuri. Walimshangaa kwa kuwa ni zaidi ya mara tatu amekuwa akifuata ushauri wa Obi na kuutekeleza. Jambo lile limemfedhehesha sana. Siku zote hakutaka kuwa na mbadala wa mtu anayetoa mawazo. Alikuwa ni kauli ya mwisho bila kuhoji. Jambo lile lilianza kuirudisha chuki iliyoanza kupotea. Isma alirejesha wazo lake, alitamani Obi afie kwenye vita ile. Lakini alipowaza kuhusu mbinu na ujasiri wa Obi, aliona si rahisi kufia katika vita ile iliyosalia. Nitamuua mwenyewe, aliwaza hivyo. Alirudia kuwatizama wapiganaji wote. Tayari makundi yote matatu yalikuwa yameshaungana, walisubiri kauli yake ili wamalize kilichokuwa kimewapeleka pale. Kama walijiandaa nje, hata ndani watakuwa wamejipanga na wanatusubiri, aliwaambia wenzake. Inabidi tujigawe tena, wengine mtaruka ukuta na wengine tutatokea upande wa mbele, alisema tena huku akimgeukia Obi. Wewe na mimi utakuwa kundi moja, alimwambia kwa amri. Alipokwisha kusema na Obi alianza kugawa tena makundi mawili. Kundi la kwanza lilikuwa la watu 11 na kundi la pili lilikuwa na watu 13. Kundi la watu 13 lilienda kuruka ukuta huku wakiwa na zile bunduki walizopora kilimani. Kundi la watu 11 lilijumuishwa Isma na Obi. Mgawanyo ulivyokwisha fanyika, safari ilianza huku Isma akiwa ametangulia na gobore lake. Nyuma yake alifuata Obi ambaye alinyimwa bunduki bila sababu za kueleweka. Lakini hiyo haikuwa sababu ya kumteteresha. Obi alikuwa ni komando wa daraja la juu. Silaha yoyote kwake inatumika, bila silaha mikono na miguu inatosha. Wakati Isma akiwaza kumuua, yeye alikuwa anawaza kuaminika ili afanye kazi yake kwa uhuru ndani ya Belbera. Patamu hapo. Kila mmoja alikuwa na dhamira yake bwana. Waliingia kwa kupitia upande wa mbele na hawakukutana na kizuizi chochote. Eneo lote lilikuwa kimya, ni kama hakukuwa na watu. Hali ile iliashiria jambo ambalo Obi hakuweza kulitafsiri kwa haraka, lakini alihisi kuna kitu hakikuwa sawa. Alipomtizama Isma aliona hana wasiwasi na alizidi kuzihesabu hatua kwa kujiamini kwingi kweli kweli. Aliachana naye na kuanza kuyachunguza mazingira kwa umakini mkubwa. Macho yake yalizunguka kila upande na hatimaye aliona kivuli cha mtu. Kivuli kile kilikuwa kinahama kutoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine. Hakuwa mgeni na aina ile ya uviziaji, alijua ni watu wenye sifa za udunguaji ndio wenye mikimbio ya aina ile. Alipiga hesabu alipokuwa wanaelekea na kule mviziaji alikuwa anaelekea. Alimhesabia eneo la mwisho atakalokuwa. Alijua mdunguaji alihitaji hatua ngapi ili kuwahi shabaha yake. Alianza kumhesabia Isma aliyekuwa ametangulia. Aligundua alihitaji hatua 10 ili kuwahi kuipoteza shabaha ya mdunguaji, endapo angelitembea kwa kasi zaidi ya ile walioitumia wakati huo. Hivyo basi kasi yao walioitumia ilitosha kuingia kwenye hesabu za mviziaji. Obi alihitaji kufanya kitu ambacho kingewaokoa wote na shambulizi la mdunguaji. Alitizama tena eneo ambalo alihisi mdunguaji alidhamiria kufanyia shambulizi lake. Alimuona. Alijua kitakachofuata. Haraka alimdaka Isma aliyekuwa mbele yake. Walienda chini kama mzigo, huku Obi akiwapigia kelele vijana wengine waliokuwa nyuma yao. Kelele zake hazikusaidia. Mmoja aliyekuwa anatembea nyuma yao alitawanywa kichwa chake kwa risasi ya mdunguaji. Macho ya Obi yalielekea kule ilikotoka risasi. Alimuona mdunguaji akitafuta shabaha kuwalenga wao pale walipokuwa wameangukia. Haraka alimshika Isma kiunoni na kubiringita naye upande wa pili, huku masikio yake yakinasa sauti ya mvumo wa risasi iliyoenda kukita chini bila shabaha. Alimwachia Isma na kuidaka bunduki iliyotupwa chini na mmoja wa vijana aliyekuwa anajiokoa asipigwe risasi na mdunguaji. Bunduki ilipojaa mikononi mwake alilala chini na kuibana usawa wa bega la kulia. Kisha alifia jicho moja la kushoto. Jicho lilobaki lilimjaza mdunguaji kwenye lenzi yake. Ubongo karuhusu mkono uamuru kidole kifyatue risasi. Risasi ilienda kutoa kifuani mwa mdunguaji na kumrusha juu, kisha kumbwaga chini kama kiroba cha misumari. Baada ya kumpiga risasi, mdunguaji aligeuza kichwa chake kuwatizama wenzake. Upande wake wa kushoto aliwaona vijana wanne wakiwa wamepiga magoti huku wakihaha kutafuta wa kushambulia. Upande wake wa kulia alimuona Isma akijizoazoa chini huku akiweka usawa gobole lake. Pia kulikuwa na vijana wengine wakiwa wamelala chini huku wakijaribu kuzimiliki silaha zao. Baada ya misukosuko walioipitia, lakini kijana mmoja hakuwa na silaha na ndiye aliyetupa silaha na iliyokotwa na Obi. Baada ya kunyanyua chini, Isma alibaki akimtazama Obi kwa macho ya shukurani. Kichwani mwake alikiri na kusifia uwezo wa Obi. Bila kupenda alijikuta akiondoa mawazo ya kumuua Obi ambaye amemuokoa kwa mara ya pili, huku akiipanga vyema safu yake ya uvamizi. Nadhani huyu ndio alikuwa tegemezi la mwisho, Isma alimwambia Obi huku akimpa mkono ili amuinue. Hii ni ngome yao kubwa? Obi aliuliza huku akisimama. Hapana, hapa huweka mateka na kuwatesa tu. Ngome yao iko pembeni mwa mji na ngumu kuingia, Isma alijibu. Sawa, Obi alisema huku akigeuka kutizama kundi lingine lililoingia pale kwa kasi badala ya kuruka ukuta. Tumetimia, lakini tumepoteza mwenzetu mmoja, Isma aliongea na kunyamaza huku macho yake akiyatupa upande wake wa kulia na kutizama mwili wa mpiganaji wake mmoja ukiwa umelala chini bila uhai. Risasi iliyompata ilinilenga mimi, aliongea tena huku akipiga hatua kuelekea upande ambao kulikuwa na nyumba tatu zikiwa zimepangana. Vijana wake walijua nini kilichofuata. Haraka alitawanyika na kuzunguka nyumba zile. Isma hakuwa na shaka na mipango ya vijana wake. Alijua alimuelewa alichodhamiria kufanya kwenye moja ya nyumba zile. Aliwatizama namna walivyokuwa wamejipanga na miongoni mwao alikuwemo Obi ambaye alikuwa kwenye kundi lililokuwa kushoto kwake. Alisimama na kugeuka upande aliokuwa Obi kisha alimfanyia ishara ya kumuita. Obi alitii na kumfikia haraka. Nahitaji uwe karibu yangu, uwe na mimi kila hatua, alimwambia Obi. Na mpenzi msikilizaji, usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel zetu za Simulizi Club ili kuwa wa kwanza kupata kila notification katika YouTube channel yetu. Basi usiache kusubscribe na kushare, kulike ili kuwa wa kwanza kuburudika na kuelimika. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi, na kama unahitaji group WhatsApp basi unaweza kuwasiliana nasi na ukaja kwenye group la WhatsApp moja kwa moja. Alipomaliza kusema na Obi hakuhitaji majibu wala ushauri. Aligeuka na kupiga hatua kuelekea kwenye mlango wa nyumba iliyokuwa katikati ya nyumba nyingine mbili.
Alipokaribia mlango, alikoki gobole yake kisha aliachia risasi iliyoenda kusambaratisha mlango vipande vipande. Aliingia ndani huku akiwa makini na gobole lake. Nyuma yake alikuwepo Obi ambaye alishika silaha yake. Nyumba ile ilikuwa na vyumba viwili na sebule. Chumba kimoja kilikuwa kushoto mwa mlango na kingine kilikuwa kulia mwa sebule ikiwa imevitenganisha. Sebuleni kulikuwa na meza moja na kiti kimoja, huku kukiwa na meza nyingine iliyosheheni vifaa mbalimbali. Vifaa vile vilikuwa maalum kwa kutesea, baadhi ya vifaa viligandia damu na vingine vilionekana kuvunjika. Isma alimgeukia Obi na kumpa ishara. Kilichofuata ni mmoja aliingia chumba kilichokuwa upande wake. Obi aliingia chumba cha upande wa kushoto na Isma aliingia chumba cha upande wa kulia. Aliingia upande wa kulia hakukutana na kile kilichotarajika. Zaidi ya kukutana na vishungi vingi vya sigara vikiwa vimesambaa chini. Baada ya kukosa alichokidhamiria kukikuta, haraka aligeuza na kuelekea upande ule wa kushoto aliyoingia mshirika wake. Aliyeingia upande wa kushoto alikutana na kile kilichowafanya wavamie kambi ile. Kulikuwa na mtu aliyefungwa kwenye kiti kwa kamba za katani. Mtu yule alikuwa ameinama na kutegemeza kidevu chake kifuani. Mtu yule baada ya kuhisi kuna mtu aliyeingia ndani, alinyanyua kichwa chake na kumtizama. Macho yao yaligongana na kila mmoja aliongea lugha ya ishara. Obi yeye aliongea lugha ya mshangao yenye maswali mengi kweli kweli. Lakini mtu yule aliongea lugha ya mshangao tu na dhihaka. Wakati wakishangaana, Isma aliingia kwa kasi huku macho yake yakitembea kwa kasi kubwa kweli kweli. Macho yake yalitoka kwa mtu aliyekuwa amefungwa kwenye kiti. Tabasamu likachanua usoni mwake. Alimuona aliyemtarajia. Bila kuchelewa alienda kumfungua, kisha walikumbatiana kwa furaha huku akipigana migongoni mwao. Asante sana kijana wangu, umefanya niliyotarajia, mtu yule alimwambia Isma huku akimpa mkono. Baadaye alifuata mazungumzo kidogo na kisha walimgeukia Obi. Huyu anaitwa Rebu, ni mgeni wa manufaa kwetu, Isma alimwambia mtu yule huku akimtazama Obi. Obi, huu ni msaidizi wa chifu, anaitwa Habib. Isma alimtambulisha mtu yule. Obi alitikisa kichwa huku akijenga tabasamu bandia. Akili yake haikuwa imekubaliana na utekwaji wa mtu yule. Kwa nini? Kwa sababu wakati alipoingia macho yake yalitalii kwenye mwili wa mtu yule, aliona namna alivyofungwa. Ni kama mfungaji hakuwa amezingatia ufungaji wa mafundo au alikuwa ni mwanafunzi wa ufungaji mateka. Alifungwa kirahisi sana na jitihada zote zingefanyika angeweza kujifungua kirahisi sana. Si hilo pekee lilompa shaka, bali pia afya ya mtu yule haikutetereka. Alikuwa amenawiri kama bwana harusi mtarajiwa. Pia alikuwa msafi na hakuonekana kuguswa sehemu yoyote ile. Alijiuliza maswali machache kichwani. Je, kuna mateka anayetunzwa kama mwali? Jibu ni hapana. Tena kwa watu wenye uhasama namna ile, uhasama unaopelekea mauaji ya kila siku na vilema vya kutisha. Kuna kitu alihisi kinaweza kuwa nyuma ya Habib. Hakujua ni kwa nini alimtilia shaka. Lakini siku zote alitamani hisia. Lakini siku zote aliamini hisia zake, na kupitia hisia hizo aliamini majibu yatapatikana tu. Tutoke haraka eneo hili, maana hatujui mipango ya hawa jamaa, Obi aliwakumbusha haraka bila kuuliza. Walianza kutoka ndani ya nyumba ile, na walipofika nje, Isma alitoa ishara na kundi lote liliwazunguka, huku baadhi wakishangilia kupatikana kwa kiongozi wao. Safari ilianza kutoka eneo lile, huku Habib akikaa mbele kwenye gari na Isma akikaa nyuma pamoja na Obi. Vijana wengine walikuwa chini wakikimbia kimbia kulifuata gari, wakiwa wapo wote nyuma ya gari. Ukimya ulikuwa umejenga urafiki baina yao, huku kila mmoja akiwaza lake. Baada ya ukimya usio na sauti na mawazo ya kujificha nafsini mwao, Obi aliamua kuvunja ukimya huo. Habibu alitoweka muda gani? Isma aligeuka na kumtazama kisha akamjibu, miezi miwili nyuma. Alitekwa ama alitoweka? Alitoweka. Akitokea nyumbani kwa chifu. Ni kawaida kutekana kwa makundi yenu? Ndiyo, huwa tunatekana na kuuana kila nafasi inapopatikana, hasa kwa kiongozi mkubwa kama msaidizi wa chifu. Walidai chochote baada ya kumteka? Hapana, walimzuilia tu.
Na kila tulipojitahidi kumtafuta tuliishia kuingia mtegoni na kufa, huku wao wakiendelea kumshikilia. Obi aliguna. Kwa nini unaguna? Kuna kitu unahisi hakiko sawa? Unataka kusema nini? Isma aliuliza huku akimtazama Obi kwa macho makavu. Muda utasema, na usiposema nitasema mwenyewe. Obi alijibu huku akitazama chini. Ulipita ukimya mfupi huku Isma akimtazama Obi kwa macho ya maswali mengi. We ni nani hasa? Hatimaye Isma alihoji. Mimi ni Rebu na ni mfanyabiashara. Obi alijibu. Ni mapema kuaminiana, lakini naamini si muhusika kwako. Isma alisema kwa sauti ndogo, lakini iliyosikika vyema masikioni mwa Obi. Ukimya ulishika hatamu na safari iliendelea. Baada ya safari yao ya dakika zaidi ya 20, wapiganaji wote walifika kwenye kambi yao. Kambi hii ilikuwa tofauti na ile ya awali ambayo Obi alifungiwa. Hii ilikuwa ni kambi kubwa na ulinzi ulikuwa mkali. Kambi hii haikuzungukwa na ukuta wala hakukuwa na nyumba nyingine. Kulikuwa na nyumba mbili tu za kawaida na zilizungukwa na hema nyingi za wapiganaji. Karibu Rebu. Hii ni kambi yetu ya kimkakati. Hapa anaishi chifu na familia yake. Hivyo analindwa wakati wote, maana ndiye rais wetu hapa Berbera. Isma alimkaribisha Obi huku wakiongozana kuelekea kwenye nyumba mojawapo ilionekana kuwa kubwa na nzuri kuliko nyingine. Asante sana, alijibu huku akielekeza macho yake kwa Habib aliyekuwa amewatangulia hatua kadhaa mbele. Habib anaishi hapa? Alihoji hivyo. Hapana. Kwa nini? Wakati hapa ni salama zaidi? Alikataa mwenyewe na hakuna anayejua sababu. Watangulizi wake walikuwa wanaishi wapi? Wakati wa vita wote waliishi hapa. Vita ikitulia huondoka na kuishi sehemu maalum kwa ajili yao. Sasa kwa nini huyu yeye hataki kuishi hapa? Na wewe kwa nini unataka kujua habari za Habib? Isma alimuuliza Obi bila kumjibu swali lake. Walibaki wakitizamana. Kama umekuja hapa kumpeleleza Habib na kuomba uache, maana tutaharibu rafiki wetu. Isma alimuonya Obi huku akianza kupiga hatua kuelekea ndani ya nyumba. Walipoingia ndani walipokelewa na mzee mmoja aliyekuwa amevalia ngozi ya chui na kofia ya usinga. Mzee yule alikuwa amekaa kwenye kiti cha ngozi ya mnyama, kiunoni mwake alifunga mshipi. Pembeni ya yule mzee walisimama vijana watatu shababi wakiwa na mikuki na ngao. Chumba kizima kilipambwa kwa ngozi na pembe za wanyama mbalimbali. Obi alipendezwa na chumba kile. Hakuwahi kukutana na chumba cha aina ile katika kizazi hiki. Katika kizazi hiki kwake ilikuwa ni historia nzuri aliyoiandika katika kumbukumbu zake. Habibu ndiye alianza kumsabahi yule mzee kwa heshima na unyenyekevu mkubwa. Isma alifuatia huku Obi naye akimalizia kwa kuiga wenyeji wake. Baada ya salamu, yule mzee ambaye ndiye chifu wa kabila la Isaac alimtupia macho Obi kisha aliongea kikabila. Isma alijibu kwa kirefu kwa kitoa lugha ya ishara kumwelekezea Obi. Obi alielewa ule ulikuwa ni utambulisho au maelezo kuhusu yeye. Ukafuata ukimya mfupi kisha chifu alimgeukia Obi. Ulitekwa na kundi gani? Sikuelewa vizuri kwa sababu nilibadilishwa na makundi zaidi ya matatu. Ulitekwa ukiwa wapi? Nilikuwa Mogadishu. Unaweza kulikumbuka kundi la mwisho? Sikumbuki, ila walikuwa ni Waislamu wote. Chifu aliguna. Hapa Berbera tuna kundi moja tu la wanamgambo. Kundi linaitwa Islamic Court. Basi watakuwa ni hao hao. Kwa nini walikuteka? Sijui kwa kweli. Chifu alicheka kicheko kikubwa huku akipunga mkono mmoja hewani. Punde aliingia kijana mmoja akiwa na bahasha. Alifungua na kumpa chifu. Juzi tulipokea taarifa kutoka kwa mkuu wa kundi la mahakama ya Kiislamu au dola ya Kiislamu. Alitutumia taarifa za mtu anaitwa Ubimbo Mtei, Mtanzania, ni jasusi. Chifu alinyamaza kisha aliendelea. Mtu huyo alitoroka himayani mwao. Yeyote atakayemuona ampe taarifa. Alinyamaza huku akimtizama Obi kwa macho yasiyotafsirika. Sasa mtu huyo yuko hapa amesimama na bado anaongopa. Chifu alimalizia, na wakati huo Isma alimtupia jicho Obi bila kusema kitu. Basi tusipoteze muda. Wewe ni jasusi na unatafutwa huko mtaani kama almasi. Chifu aliendelea kuongea. Obi alishusha pumzi nyingi za hofu kisha aliuliza, upo tayari kunipeleka kwa hao jamaa? Chifu alicheka, akaambia, usione tunapigana ukahisi hatuna huruma. Tunapigana kwa sababu tunapiganishwa. Kuna watu wananufaika na vita vyetu.
Wanaiba mafuta, wanapita bandarini bila kukaguliwa wala kulipa kodi. Tunakufa maskini huku wao wakineemeka. Wakila na kunywa kwa furaha, huku Wasomali tukifa kama ulivyoona huko nje. Sasa nikirudi kujibu swali lako, jibu ni hapana, sikupeleki kwao. Ila nataka urudi kwenu. Chifu alimalizia kwa kuwatazama watu wote mle ndani. Kisha aliendelea, lakini utaondoka kesho kutwa, kwa sasa endelea kuwa na Isma. Sawa, nashukuru sana chifu. Obi alishukuru na kuinama kwa ishara ya heshima na shukrani. Karibu Belbera. Asante. Isma alimpa ishara na kuanza kutoka naye pale ndani. Naye alifuata huku akiwa bado ana mashaka na Habib. Kwa nini? Kwa sababu muda wote wa utambulisho Habib hakuonekana kufurahishwa na uwepo wake pale, huku kila kilichozungumzwa kilionekana kumkera. Alimweka Habib kwenye rada zake na alijiapiza kumhoji kabla ya kuondoka Belbera. Lakini kitu ambacho hakujua ni kuwa Habibu naye alikuwa na mahesabu yake juu yake, hesabu ambazo alitarajia kuzikamilisha muda mfupi uliofuata. Kuwepo pale siku tatu kwake aliona ni mtihani ambao aliamini utamletea shida. Pia alishindwa kuelewa kwa nini chifu ametaka kuendelea kukaa naye pale. Habib aliona anaweza kukua kisiki na mipango yake isifanikiwe. Roho yake ilikuwa na shaka juu ya uwepo wa Obi mazingira yale kwa siku tatu zaidi. Habib alimaliza kusema na chief kisha alitoka nje ya nyumba na kuanza kusalimiana na wapiganaji wake. Alipomaliza alimfuata Isma ambaye alikuwa amesimama na Obi wakiteta jambo. Chagua vijana shupavu twende bichi, kuna mzigo wa kupakua na pesa ya starehe. Alimwambia Isma na bila kungoja jibu alijiondokea zake. Bichi ni wapi? Obi aliuliza. Utapafahamu muda mfupi ujao, lakini inabidi uwe na utulivu na usiri mkubwa. Hata chifu akikuuliza hakikisha usemi ulipokuwa. Kwa nini chifu aniulize mimi na sikuulize wewe? Kitu ambacho hujajua, chifu ametokea kukuamini sana. Na kwa muda mfupi tu, yawezekana Bambi alimpa taarifa zako. Pia huwa anapenda sana kuamini majasusi wa Tanzania. Na akiwaona Belbera huwa anawapa hifadhi ama anawapa nauli warudi kwao. Kwa nini anafanya hivyo? Chifu aliwahi kupewa hifadhi nchini Tanzania wakati wa utawala wa Kitaliano. Alikuwa mpambanaji na alipozidiwa nguvu alikimbilia pwani ya Afrika Mashariki. Huko alienda Kenya kisha Tanzania ambapo aliungana na watawala wengine kujifunza mbinu za ukombozi nchini chini ya Mwalimu Nyerere. Mbali na yote hayo, lakini anaamini Kenya ni nchi ambayo ina sigina juhudi za nchi ya Somalia kuingia kwenye Umoja wa Afrika Mashariki. Jambo analoamini ndio mwarobaini wa yote haya, endapo Somalia ikifanikiwa kujiunga na umoja huo. Sasa kwa nini anaamini hivyo wakati Wakenya nao wanalalamika mnawaua kila siku? Wakenya wana haki ya kulalamika, maana sio wote wanajua yanayoendelea nyuma ya panzia. Uliwahi kujiuliza kwa nini Kenya haiondoi majeshi yake hapa? Hapana. Basi sababu ziko nyingi, lakini siwezi kukuambia, maana hata mimi naweza kuwa sababu. Kivipi? Una siku tatu za kukaa hapa, hivyo hakuna faida ya kujua. Acha chifu afe na ndoto zake za kuikomboa Somaliland chini ya mkoloni mweusi, Asma alisema huku akimshika bega Obi. Yalikuwa ni maneno mazito ambayo yalimuumiza hata yeye mwenyewe. Adui wa Mwafrika ni Mwafrika mwenyewe. Hebu tujiandae kuelekea bichi. Alimalizia kauli yake huku akianza kupiga hatua kuelekea kwenye hema moja upande wa nyuma wa kambi ile. Huku nyuma Obi akibaki akimtizama huku akiwaza maneno mazito ya Isma. Mbali na kuwaza kuhusu maneno yale, lakini alianza kumuona ni kijana mwenye akili na anayewaza amani. Lakini ujanja na starehe vinaweza kuwa chanzo cha yeye kufanya kazi na Habib bila chifu kujua. Kazi gani hizo? Hakuzijua na alidhamiria kuzijua ndani ya siku tatu hizo. Japo aliamini muda si rafiki kwake, ila alijipa tumaini. Jasusi hajawahi kushindwa. Na mpenzi msikilizaji, nini kilijiri? Tukutane katika sehemu inayofuata ili kujua. Ulikuwa nami Leila Timboya.